Bwana asifiwe, watoto wa Mungu toka kila upande, mahali popote unapotupata ni mahali sahihi. Bwana apenda kusema nawe kupitia neno lake la uzima, na hapa ni kuombe tuungane pamoja, tuite uso wa Mungu kwa ajili ya ibada inayoendelea. Maisha yetu ni ibada, imetupasa kumwabudu Mungu siku zote. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa watoto wako wanaotufuatilia kutoka sehemu yoyote ile walipo, katika jina la Yesu ukawabariki Bwana. Wabariki Mungu mwenye nguvu, wabariki kwa neno lako, wape mafundisho mazuri katika jina la Yesu, amen. Mwana wa Mungu, leo nitakufundisha juu ya habari ya kibali unachokitafuta, kibali unachokitafuta, na nitasoma neno la Mungu toka waraka ule wa Paulo mtume kwa Timotheo wa pili sura ile ya pili aya ya 15. Neno la Mungu linasema hivi: jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli, neno la kweli. Naam, Mtume Paulo hapa anapata nafasi ya kumwambia Timotheo maneno ambayo yanaleta msingi wa maisha kwa ujumla, kwa sababu wakati mwingine watu wamekosa amani ya kufanya mambo katika maisha yao kwa sababu ya kuwatazama wanadamu watawaonaje. Umewaangalia binadamu wenzio kwamba watakuonaje? Watakuona wewe ni mbaya, watakuona umeshuka viwango, watakuona kama vile sio wa juu, sio wa matawi ya juu. Kwa hiyo kwa kutafuta kuwa matawi ya juu, umekaa una digrii yako, haufanyi kazi yoyote. Umekaa una masters yako, haufanyi kazi yoyote. Umekaa una uwezo fulani, lakini hautaki kufanya shughuli yoyote. Nisikize vizuri, watu unaowaogopa leo utawaogopa zaidi kesho, kama ikitokea umri umekwenda, nguvu zimekwisha, na unachokitarajia akijaja. Ni afadhali ufanye kitu fulani sasa hivi, wakati unaongojea kile ambacho unakiona mbele zako kwamba ni sahihi. Watu wakikukataa, lakini kama Mungu anakukubali inatosha. Ndio maana Mtume Paulo anamwambia Timotheo, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Ingewezekana kabisa Timotheo angetafuta kukubaliwa na wanadamu, na hapo Timotheo angeshangiliwa na watu, lakini pengine asingekuwa na fedha mfukoni. Watu wangemshangilia, lakini asingeweza kulea familia. Watu wangemshangilia, lakini asingeweza kukaa na mke au mume kwa furaha. Lakini akishangiliwa na Mungu, Mungu akimkubali, Mungu hana makuu, anaweza kujishusha akafanya kazi yoyote. Zaidi sana ndugu, tusome ile Mithali sura ya 16 aya 1 ya 7, na neno la Mungu linasema hivi: njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye, hata adui zake huwapatanisha naye. Kwa hiyo kumbe ni vizuri sana kuendelea kujitahidi kumpendeza Bwana kuliko kuwapendeza wanadamu. Kwenye kumpendeza mwanadamu ni vigumu sana, kwa sababu mwanadamu wakati mwingine anayoyatarajia kutoka kwako hauwezi kumfanyia, wala sio adili, wala sio mambo ya kufurahisha kama ukiyafanya, lakini Mungu yeye atakuelekeza kwenye njia ya staha, njia iliyo nzuri itakayokufanya uwe na furaha ya sasa na furaha ya baadaye. Chakalika, fanya lolote lililo halali, kwa sababu wanaotakiwa kukutazama wewe sio wanadamu, ni Bwana. Na hapa ninakusihi sana, inua mikono yako, itie nguvu, hakikisha unamtumikia Bwana kwa nguvu zako zote, lakini pia ukijituma kufanya kazi ile ambayo itainua kipato chako, itainua familia yako, itainua watu nyumbani mwako.
Watakuwa na amani. Utaweza kulipa umeme, utaweza kulipa maji, utaweza kulipa pango la nyumba na hata kujenga nyumba ya kwako mwenyewe na kuanzisha kampuni, kwa sababu unafanya kitu fulani kama Bwana alivyotaka. Utukufu wako huwe ni wa kumtukuza Bwana na sio kutafuta sifa kwa wanadamu. Hiyo itakufanya ujifanye smart mbele za watu, lakini sio mfukoni. Utaonekana smart mbele za wanadamu, lakini kumbe hauko smart katika maisha yako. Chakula na afya vimekupiga chenga kwa sababu unatafuta sifa kwa wanadamu. Tafuta sifa kwa Bwana, hata kama wanadamu wanakudharau, watakuheshimu baadaye. Achana nao. Hata wale wanadamu wanaokupiga vita watakupenda baadaye. Achana nao. Mungu akusaidie kushinda kunakotokana na jina la Yesu. Katika jina la Yesu na kutakia amani ya Bwana na nguvu za upendo kutoka kwa Mungu wetu mwenyewe. Amen. Na hapa ndugu yangu, nikukaribishe wakati huu sasa ninapojiandaa kukuombea, nikukumbushe usiache kusubscribe, usiache kusubscribe hii YouTube channel inayoitwa Tweka TV. Subscribe, share na kucomment maudhui mbalimbali yanayokujia yakikuletea ujumbe wa neno la Mungu, yakiendeleza ibada ndani ya moyo wako. Basi saa hii tulia, nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninamleta mbele yako mtoto wako huyu msikilizaji wa maudhui haya ambaye anafuatilia siku kwa siku kile ambacho Bwana umesema na mtumishi wako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninamwombea baraka, namwombea ushindi, namwombea maisha ya amani yenye kujaa ukwasi utokao katika mikono yako, katika jina la Yesu. Nawaweka wote mikononi mwako, walio wagonjwa ukawaponye, walio na shida ukatatue shida zao, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ukawawezeshe kufanya kile kinachowezekana kwanza, wakati wanasubiri kile ambacho wanakitarajia. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Basi mpendwa wangu, Mungu akubariki na kutakia siku njema na wakati mzuri. Mpaka wakati mwingine, kwa heri, barikiwa sana.